Mwanzo mimi nina suala nilikuwa nimetangulizwa kuulizwa na mimi nitaka nilijibu hapa. Mtu alikuwa akifanya kazi ya haramu. Jana tumeeleza haramu kuna aina mbili, si ndio? Kuna mali ya haramu kwa kuwa wewe umefanya biashara ya haramu. Tuko hapa? Kuna mali ya haramu kwa kuwa wewe biashara zako ni za haramu. Kuna na mali ya haramu kwa wewe umemuibia mtu. Haya mali yote ni haramu, lakini yatafautiana. La, huyu amefanya biashara, ameuza unga siku za kuuza, na tukinena unga bila shaka twajua si Ajab, si Dola, si Taifa. Kuna na mwingine tuitaye yote, manake wote ni sawa sawa kwangu. Haya, amezanya unga brown sugar, yani kokeni, sijui bangi. Kazi yake ilikuwa kuzanya haramu tu yeye. Sasa alikuwa tajiri na mamilioni karibia 30. Zote hizi amezipata kwa nini? Kwa kuuza haramu. Tufahamiane, sio kwamba ni za barnamiji, ni zake, lakini amezituma kwa haramu. Kuna tofauti. Kuna mmoja una milioni 30 za barnamiji, mekula za CDF, mekula sijui za nini, mekula za haya, tusitae wengine, serikali zetu ni hizi mara Mungu atatuhifadhi. Ziko zingi huliwa, umefahamu? Mekula. Sasa ataka kutubia, sidhani kama hutubia. Inshallah Mungu ajalie watubie. Sasa je, toba yake atubie na milioni 30 bado ziko kwenye benki, kwenye akaunti yake? Jamanini, mwanzo tutofautishe. Wa kwanza, sisi wa kwanza ni huyu, pesa ni zake mwenyewe, lakini pesa zile zilibarikiwa kwa mtazamo wake yeye hazina baraka, lakini zile pesa, yani ile biashara yake ilikuwa kubwa. Alianza biashara na milioni 1 tu, sasa na milioni 30, lakini zile milioni 30 amezipata kwa kuuza unga, kwa kuuza drug, sio drugs, dawa, mkulwa drugs na hizi mkulwa drugs. Sasa tutajua iye ha? Na dawa mkulwaje? Sasa tutajua hii ni dawa na hii ni ha? Haya, kwa ufupi, meuza dawa za kulewa, za kuleza, au meuza brown sugar. Kwa upe, twendeni moja kwa moja. Yaani biashara hii imeipata kwa kuuza brown sugar. Biashara haramu si haramu? Pesa zile zimepatikana kwa haramu si haramu? Sasa ziko milioni 30, ataka kutubia, ataka kutubia, toba yake ni ipi? Tutamwambia wewe, hizi pesa zote umezipata kwa haramu. Na Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ma nabata min suhtin fannaru aula bihi, chochote, nyama yoyote itakayokumea kwa kutumia haramu, moto ina haki zaidi, moto ya itamani. Sasa mimi nitaka kutubia, shekhe, nifanye vipi? Ehe. Hizi pesa mwenyewe nani? Ni wewe, si ni wewe? Msiniambie mimi ni mimi, si zangu, mimi sina pesa. Wewe uliotuma haramu ni wewe. Sasa tutakwambia milioni ngapi hizi ulionazo za haramu? Anasema milioni 30. Kwa hiyo hizi pesa zote hazifai kuwa ni zako. Lakini sasa ustadhi, hazifai kuwa ni zangu, si mmenirudisha kwenda kusukuma mikokoteni au kuzanya mitumba? Tukwambia taratibu, sisi tutakwambia hizi pesa si zako. Ni za nani? Hizi pesa ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe wastahiki kuzitoa kwa ajili ya nani? Allah. Na wewe huna thawabu, huna thawabu kwa sababu umetoa haramu, kwa sababu Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Mwenyezi Mungu hutakabali kwa wale wanaofanya kwa kucha Mungu. Ukifanya haramu unapotoa sadaka ni kwamba wewe wajisafisha, lakini si kwa maana wewe watia thawabu. Hizi pesa ni za Mungu. Sasa wewe kopesha kwa Mungu. Mimi nikopeshe hii? Ehe. Hizi si milioni 30? Wewe sasa hivi lau tukitaka ufanye kazi ya halali wahitaji milioni ngapi? Asema nahitaji milioni 30. Kwa hiyo wasihitajia zote, nahitajia zote. Kwa hiyo wewe wadaiwa na Mungu milioni ngapi? 30. Kila ukifanya biashara usiweke faida, toa, toa, toa sadaka, toa sadaka mpaka uhakikishe umemaliza milioni 30. Kwa hiyo wewe wadaiwa katika dhima yako milioni 30 kufanya mambo ya kheri. Tuko Milioni 30 umeiweka kwenye dhima yako. Kama wewe umekopesha kwa maskini, kwa mafukara, kwa mayatima, umekopesha kwa kila wale ambao wahitajia kufanya nini? Kusaidiwa, umekopesha kwao. Sasa wewe ukipata leo mpata nusu milioni, peleka kwa mayatima. Leo mpata robo milioni, peleka kwa mafukara. Leo umepata, peleka kwa wajane, peleka misikitini, fukua kisima, namna hiyo. Tuko mpaka ukimaliza milioni 30, ngoma imekuja suluhu bin suluhu. Tumefahamu hapa? Lakini huyu mali ni yake mwenyewe, alifanya biashara ya haramu. Haya, tuye wa pili. Wa pili mali hata si yake, ni hayo, mepiga dharba. Alikuwa mkubwa wa benki, kapiga dharba. Alikuwa mkubwa wa chama fulani, kapiga dharba. Alipiga nini kadhaa, kapiga dharba. Sawa? Tuko sasa, huyu toba yake ni zirudishe, zirudishe. Hii haina nenda Maka ukirudi papo, nenda Maka ukirudi, si haki ya watu ile, iko papo papo, haitahiriki. Huna licha kwenda wewe nenda kahiji mbinguni, si watu hiji ardhini, nenda kahiji mbinguni, huitahirishi haki ya mtu, haitahiri, huwezi kuitahirisha, regesha. Na moya katika haki za watu ambazo kwamba siku hizi watu zitukua ni haya matenda. Ukitaka nikupe tenda, nipe milioni, nipe milioni 2 na mimi ndo nikupe tenda. Ya nini milioni 2 mimi nikupe wewe? Na pengine yeye hata haimuhusu, lakini basi na yeye ameitia kinguvu. Yaani mimi tenda ninunue. Tena kununua kwenyewe kuna bahati nasibu, waweza yani kule kuapply tenda ni bahati nasibu, waweza kuipata na waweza kuikosa. Haifai. Haramu wewe kwenda kuapply na haramu wale wenye kusababisha hoko kuapply. Yaani mimi natoa pesa, nanunua nini? Nanunua kupewa nafasi kufanya kazi, na nanunua uwezekano wa kupata na kutopata. Haifai. Na utapata kuna Waislamu ni viongozi na wakubaliana na muamala kama hunu, hufanya muamala hunu. Jamani, tumuogopeni Mwenyezi Mungu, tutayawata hapa, tutakwenda hisabu zitatusubiri, hisabu zitatusubiri. Au weke sharti, atakaye kuweka kufungua kampuni yoyote na mimi lazima anione, anipe, nikuone kwa lipi wewe? Wewe kama nani? Siku na zibali mimi nitalipia. Ngoja, hii nchi si alipia zibali. Ukitaka kufungua duka utakwenda kwa manispaa, si ndio? Na kwa nini nikuone na wewe? Atakaye kufungua transportation, si kuna zibali atalipia? Na kwa nini nikuone na wewe? Kibali na mimi haifai, haramu. Wajua tu kwa pesa za haramu. Basi nasikia kuna wengine wewe wataka kupasishiwa ardhi yako. Ardhi hasa ardhi ipasishwe nini? Ardhi si tayari imepasishwa, lakini wataka kupasishiwa tena hiyo ardhi. Mwenyewe aliyoipasisha mpaka akaifanya ardhi si nani? Mwenyezi Mungu. Haya, wataka kupasishiwa plani sasa ya kujenga. Plani iko sawa sawa, lakini akwambie bwana, plani iko sawa, lakini sisi hatuwezi kuipitisha mpaka dogo dogo. Tukua dogo dogo, utaliona hilo dogo dogo. Haramu, haramu. Wewe tukua dogo dogo, lakini litakuwa kubwa huko. Haya, mwingine akwambia ukijenga moya utanipa mimi. Umejenga flati ngapi? 10. Flati moya yangu mimi. Kwa lipi? Wewe kwani umenipa senti zako? Basi bila hiyo hatukuruhusu. Tukua flati moya, lakini utakwenda kunipa flati zako zile, mema yako yote uliyoyafanya huko akhira utakuwa kunipa mimi. Jamani, hii ndio waqi ambao kwamba sisi twaishi na watu hawataki kuambizana, hawataki kutanabahi, sio na nkupata tu. Hey, usiangalie kupata duniani, mche Allah. Wamepata wengi, wako wapi? Mwenyezi Mungu atuambiaje? Walfajri wa layalin ashri washafi'i wal-laili hal fi dhalika qasamun lidhi hijri. Kuna kiapo kwa wenye akili, kisha tutanabahisha, alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad irama dhatil imad Alladhi lam yukhlaq mithluha, hawayaumbwa wako wewe nani? Wewe hata Qur'ani haikutambui, lakini Mwenyezi Mungu aelezea watu alowaumba watambua. Lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu sakhara bilwad wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw, walieneza ufisadi, waliharibu, fa aktharu fiha alfasad, mwisho wake fasabba alaihim rabbuka sauta adhab. Ya Rabbi, yamekwisha. Inna rabbaka labil mirsad, Mwenyezi Mungu uko mahala kwenye maotoleo, hukungojea na wewe tu siku yako akuoneshe. Inna rabbaka labil mirsad, hii ndio hali ya Mungu. Sema mimi sina neno, mimi nafanya. Wewe fanya, lakini Mungu ashaelezea yuko wapi na wewe. Inna rabbaka labil mirsad, Mungu kuotolea. Sisi kwa Mungu walillahi almathalul ala, ni kama kijana mtoto amefanya jambo la kukosea adabu, ukamwita we ndo akakimbia, utamkimbiza? Utamkimbiza? Mtoto wako mdogo amefanya jambo la kukosea adabu, ukimwita ule akakimbia, utamkimbiza? Kwa nini usimkimbize? Wajua atakwenda mwishowe atarudi. Na wewe nenda, utatagua wewe mwenyewe. Kuna hapa kikoani upande unu, wataka kusikia harufu ya halua, wataka kwenda huku wapi ankulo hii hapa? Haya. Utatagua wewe mwenyewe, lakini utakuja. Mungu akwambia utakuya, kama mkwamu kule si ukwambia tadirikana mkunazini. Utakuya. Hana haja, hana. Inna Allaha yumhil wala yuhmil. Hukupa muda. Hasa pengine utatubia, hasa pengine utarudia nyuma, hasa pengine ya Allah tauba. Ramadhani yote ni kama wadhulumu watu, hata dhulma kinai, tosheka na ile ufanyalo. Hicho alokupa Mwenyezi Mungu tosheka. Kila mmoja ataka yeye awe amepata tu, amepata tu, amepata tu. Yeah. Hatari kesho akhira. Kwa hiyo alotukua haya mali huyu hakuna kusamehewa mpaka arudishe. Hakuna mpaka yarudishe, hakuna toba yake mpaka urudishe. Raddil madhalimi ila ahli, kurudisha ile madhlamu uliowafanyia watu. Bwana wewe tukua pesa zako kwa ajili ya kupitishia tenda fulani hizi, astahikiwe kupitishwa na apitishwe. Na yeo angalia hizi kazi zifanywavyo kwamba si kazi, wamepewa watu hawastahiki kwa ajili wao, wana uwezo wa kufanya nini? Dogo dogo. Hii dogo dogo ndio yaharibia watu, anastahiki. Manake hivi sasa waangalieni watoto waogopa kusoma, hawana raha na kusoma. Ajua hata ukafaulu ikiwa huna dogo dogo huingii university, na hata ukafeli ukiona dogo dogo utaingia. Zedi huwa A na A kawa zedi. Sienda university ni wapigao A, lakini ikiwa huna senti A yako haikufalii jambo, hubadilika ikawa zedi.
Ush, kama jo. Kama jo.
Umefahamu ha? Mwenyezi Mungu atusalim salama. Naam.
Kuna swali.